Orodha kama hizi always huwa zinawapambanisha au zinawakutanisha magwiji wa muziki au wale wababe wa muziki hapa barani Afrika. Hii ni orodha ya wasanii 10 barani Afrika Sub-Saharan wenye video nyingi zaidi zenye views milioni 100 kwenye mtandao wa YouTube. Umeelewa hapo? Orodha ya wasanii 10 barani Afrika wenye videos nyingi zaidi zenye views milioni 100 kwenye mtandao wa YouTube. Nafasi ya kwanza inashikwa na Burna Boy all the way kutoka nchini Nigeria. Nafasi ya pili inashikwa na Davido kutoka nchini Nigeria. Hawa wawili wana video 7 kila mmoja zenye views milioni 100 kwenye mtandao wa YouTube. Nafasi ya tatu, guess what? Inashikwa na our very own Platnumz Diamond au Diamond Platnumz. Yeye ana video 6 zenye views milioni 100 kwenye mtandao wa YouTube. So kutoka Tanzania Diamond Platnumz anashika nafasi za juu kabisa. Huyu jamaa amekuwa akituwakilisha mara nyingi sana zinapotokea battles kama hizi za magwiji wa muziki barani Afrika. Ndio maana always mimi wanamuita nguli wa muziki kutokea hapa barani Afrika, na anastahili au ana deserve kuwa nguli. Linapokuja swala la kupambana na wapopo kama hivi, mara nyingi huwa tunamwachia msala yeye, na always amekuwa akitutoa kimasomaso. So anashika nafasi ya tatu kwenye hii orodha ya wasanii wenye videos nyingi zaidi zenye views milioni 100 kwenye mtandao wa YouTube. Nafasi ya nne inashikwa na Wizkid kutoka nchini Nigeria, naye pia na videos 6 zenye views milioni 100 kwenye mtandao wa YouTube. Nafasi ya tano inashikwa na Rema kutoka nchini Nigeria, yeye ana videos 4 zenye views milioni 100 kwenye mtandao wa YouTube. Nafasi ya saba inashikwa na Tyla kutoka South Africa, naye pia na videos 4 zenye views milioni 100 kwenye mtandao wa YouTube. Anafuata CKay kutoka nchini Nigeria, naye pia na videos 4 zenye views milioni 100 kwenye mtandao wa YouTube. Anafuata Omah Lay kutoka Nigeria, ana videos pia tatu, yeye ana video tatu zenye views milioni 100 kwenye mtandao wa YouTube. So unaweza kuona Diamond Platnumz anatutoa kimasomaso kwenye battles kama hizi za kupambana na wapopo zinazohusisha facts. Nadhani msanii ambaye tunamwangalia zaidi kutokea hapa nchini Tanzania ni yeye mwenyewe. Linapokuja swala la utaifa, kulinyanyua au kuliwakilisha taifa lake, amekuwa mstari wa mbele kabisa. Maoni yako ni yapi? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu in comment section. Mr. MIDDL middlesimba, hayo ndo majina yangu. Bye bye till the next time.